Vijana hasa ambao wameshavuka umri wa kubalehe, sasa wanauendea vijana wenyewe, kisha utu uzima, kwa maana ya kuwa na ndoa, kuoa na kuolewa. Hii ni siri ambayo nimependa nishirikiane na wewe wakati huu. Kama utanisikiliza sawa, kama utapuuza bado ni vema, maana wewe ni mwanadamu, una hiari ya kuchagua. Kuna mchanganyiko ambao mimi nimeuita mchanganyiko wa kuyaendea maisha, kwa sababu maisha yanahusika na kula, kuvaa pamoja na kulala, kuweza kuyamudu hayo na mengine yanakuwa ziada. Sasa katika kuyaendea hayo, mimi nimeona kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa uwe nayo. Jambo la kwanza ni kutunza ubikra. Sasa ninapotamka ubikra, mara nyingi inaonekana ni upande wa wanawake tu, lakini ubikra kwa mujibu wa Biblia, Paulo anasema nimemposea Bwana kanisa ambalo ni bikra. Kwa maana nyingine, ubikra unaosemwa ni kwa maana ya kujitunza. Mwanaume pia unawajibika kujitunza wanaume wako, lakini mwanamke unatakiwa kujitunza wanawake wako, maana yake uko sealed. Na ndiyo maana ndoa au tendo la ndoa limewekwa maalum kwa ajili ya ndoa. Unapolifanya kinyume na wakati na majira, unayafungua mambo ambayo huna mahali pa kuyaweka. Kwa hiyo yanakwenda kuelemea maisha yako, yanapoteza uelekeo wako, na ukishaelemewa unapoteza uelekeo. Dada, tunza ubikra wako, usikubali mwanamke aondoe ubikra wako kwa gharama yoyote. Mwanaume, tunza ubikra wako. Kijana, usikubali mwanamke yoyote aweze kuondoa hiyo hali ya wanaume ulio nayo ambayo Mungu amekuweka. Kuna siri kubwa ya kuyaendea maisha. Lakini jambo la pili ni uaminifu. Uaminifu ni msingi na ni mtaji mkubwa, kama ambavyo nimekuwa nikielekeza kwamba time is money, kwa maana ya muda ni mali. Lakini ili uweze kupata tafsiri hiyo, ni lazima uyachanganye na haya mambo. Utunze wanaume wako, utunze wanawake wako au binti wako, kisha uchanganye mambo haya na uaminifu. Maisha kwako hakika na kuambia hutaishi ulivyo. Hakuna mchawi atakaye kupata kirahisi, wala mrozi atakayepata kirahisi. Fanya mambo haya alafu utakutana nami kwenye comment. Kaniambia, mtumishi wa Bwana, ulichonena ni hakika. Mungu akubariki uliyesikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye sasa nakukumbusha kwamba hayuko mbali kurudi, na yeye atatawala kutoka Yerusalemu, na sasa anafanya usajili wa raia hao watakao kuwepo wakati huo. Mungu akubariki kama utamsikiliza Roho wa Bwana anayesema njoo, katika jina la Yesu Kristo, amen.